Rubaba TV.
Naibu Waziri Mkuu, nimalizie jambo la mwisho kabla sijaukaribisha. Wizara inayosimamia inasimamia taasisi karibia 9 ikiwemo na TBC na taasisi zingine, na sisi tunasimamia habari. Sekta ya habari iko salama. Rais Samia toka ameingia madarakani ametoa uhuru mkubwa sana kwa vyombo vya habari, vya utangazaji, vya magazeti, lakini vya mitandaoni. Uhuru mkubwa sana, ndio maana husikii kelele, husikii kesi. Kama kuna tatizo tunakaa, tunazungumza, tunalitatua. Lakini kwenye sekta ya mawasiliano ambako ndiko ziko simu, mitandao na kadhalika, pamoja na tehama yake, mambo yanakwenda vizuri. Tunasimamia sekta inakuwa kwa kasi kubwa. Umemsikia Mheshimiwa mbunge hapa amezungumza. Leo huduma za mawasiliano ni maisha ya watu, kwa sababu mahali ambapo hakuna benki, simu ya mtu ni benki yake. Ndio ananunua bidhaa, anatuma fedha, anatumiwa fedha na kufanya mambo mengi sana. Hivi tunavyoongea, Mheshimiwa Naibu Waziri Mkuu, Rais Samia alipoingia madarakani tulikuwa na laini za simu karibia milioni 50 na kitu hivi. Leo tuna laini za simu milioni 70, zaidi ya idadi ya Watanzania. Maana yake nini? Maana yake karibia kila Mtanzania anatumia huduma hizi. Sasa Mheshimiwa Naibu Waziri Mkuu, hizi huduma kadri watu wanavyoongezeka kwenye msafara wa mamba na kenge wamo, watu wanaona watu wanakuja huku. Kwa hiyo wakati mwingine kunatokea changamoto za utapeli mtandaoni, utapeli wa hapa na pale. Tunaendelea kudhibiti, na Rais amewekeza kiasi cha kutosha kwenye taasisi zetu kuhakikisha kwamba tunasimamia mtandao uendelee kuwa salama. Tumetunga sheria nyingi za kutosha, tumeimarisha taasisi zetu vya kutosha. Changamoto zinaendelea kuwepo kwa sababu idadi ni kubwa ya watu kule na teknolojia inabadilika kila siku. Kila tukiziba hapa, mwingine anatokea huku, mwingine anapitia kule. Lakini nikuhakikishie tuko salama. Kazi ya taasisi zetu kimsingi, Mheshimiwa Naibu Waziri Mkuu, ni kuwezesha vyombo vinavyosimamia na kupigana na jinai katika nchi yetu vitimize wajibu wao, polisi na wengine wote ambao wanahusika na kazi hiyo. Ukienda TCRA, kwa mujibu wa sheria iliyoanzisha TCRA, hatukamati mhalifu. Mhalifu anakamatwa na vyombo vilivyotengenezwa kwa mujibu wa sheria, waliopewa na kufunzwa kufanya kazi hiyo. Kazi yetu sisi ni kuviwezesha hivyo vyombo vitimize wajibu wao. Na kazi hiyo, Mheshimiwa Naibu Waziri Mkuu, nataka nikuhakikishie tunaifanya vizuri, na tunamshukuru Rais kwa uwekezaji mkubwa ambao umefanyika. Na alipoianzisha wizara hii, moja ya kazi yetu pia ni kuwahamasisha Watanzania watambue kwamba usalama wa mtandaoni unaanza na wewe binafsi, mtu mmoja mmoja. Unachukua tahadhari kiasi gani? Unautumiaje mtandao? Mtandao kama barabara tu. Barabara ukiendesha vibaya utasababisha ajali kwa wengine. Kazi yetu ni kukuelekeza, pita kushoto, pita kulia, na wapo ambao sasa ukipita vibaya wanafanya kazi ya kushughulika na hao waliopita mkono ambao sio wao. Sasa Mheshimiwa Naibu Waziri Mkuu, nataka nichukue nafasi hii kuwapongeza Watanzania. Wengi wamehamasika, na ukiona mwamko wao kwenye ulimwengu wa mtandao kuhakikisha kwamba mtandao unakuwa salama, wengi wao unawaona. Ukiona mtu anasema maneno ya hovyo mtandaoni, Watanzania wengi kwa ujumla wao na waona wanasimama, wanamsema, wanamkemea, wanamtenga wengine. Na hapa nataka nitoe wito, kuchukia matendo mabaya mtandaoni kimoyomoyo haitoshi. Takuwaomba, na hapa Wanaloliondo, ukiona kuna mtu anatumia vibaya mtandao, pamoja na kumtenga badala ya kumfuata kwenye mambo yake maovu, lakini wewe weka mambo mema. Nimewaona Watanzania wakisimama na viongozi wao, na mchana wa leo nataka kutoa wito.
Baada ya kazi nzuri iliyofanywa na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, nataka kuwaomba Watanzania tuamue kwa pamoja kusimama na rais wetu. Amefanya mengi toka asubuhi, tunayasikia mengi, yamesemwa mengi aliyoyasimamia. Nataka kutoa wito walioko mtandaoni, kuanzia sasa tuiambie dunia sisi tunasimama na rais wetu kwa mema aliyotufanyia. Tuwaambie dunia Tanzania itasimama na Rais Samia. Walioko mtandaoni, we andika hashtag nasimama na Samia. Kwa nini tunasimama na Samia? Naibu Waziri Mkuu, nipe dakika mbili nimalizie. Miaka michache iliyopita tulikuwa na wafanyabiashara zinafungwa akaunti zao, wameteseka na matask force hapa na pale kwenye ukusanyaji wa kodi. Leo Watanzania wafanyabiashara kadhaa mambo yao yanakwenda sawa sawa. Mfanyabiashara ambaye umeguswa katika hilo, nenda mtandaoni, andika lolote jema ambalo unadhani Rais Samia amekugusa nalo, alafu weka hashtag nasimama na Samia. Nyuma kidogo, ilikuwa ikifika mwezi Disemba, wakuu wa mikoa na wakuu wa wilaya wanajua, tulikuwa tunakimbizana kuchangishana fedha za kujenga madarasa. Rais Samia ameleta fedha, madarasa yamejengwa nchi nzima. Watoto wetu wanakwenda shule, wanakwenda wanafundishwa vizuri shuleni. Walikuwepo vijana wetu wa kidato cha 5 na cha 6 walikuwa wanalipa ada. Ni Rais Dr. Samia aliyesema futeni ada kuanzia chekechea mpaka kidato cha 6 watu waende bure, na wanaokwenda chuo kikuu wapewe mikopo. Wale wote waliofaidika na hili, twendeni mtandaoni tukaiambie dunia tunasimama na Samia. Wale wamama waliokuwa wakiteseka kutafuta matibabu, leo kila kona ya nchi yetu zimejengwa zahanati, vituo vya afya na vifaa ndani yake. Nataka kuwaomba hao kina mama popote walipo, anayeweza kwenda mtandaoni, tukaiambie dunia tunasimama na Samia. Wanahabari wenzangu ambao vyombo vyao vilifungiwa, walikuwa wanafanya kazi kwa hofu, mitandao iliyofunguliwa, twendeni leo tukaiambie dunia tunasimama na Samia. Tukiwaambia watatuelewa. Tunataka tuwaambie fitina zao, chuki zao, sisi tumemwelewa mama. Wale ambao walikuwa hawana huduma za mawasiliano, UCSAF amesema hapa minara 758 Watanzania milioni 8 kwa wakati mmoja tunaenda kuwaunganisha. Kila atakayeunganishwa, namuomba twende mtandaoni tuwaambie tunasimama na Samia. Na kila mmoja, wako wengi kabisa, nimesimama kuwaombeni. Tunaye rais mmoja, tumsimamie, tumtetee, tusimame naye, na bila shaka tutaendelea kuyaona matunda ya kazi yake njema. Wanasiasa walifungiwa shughuli zao kwa miaka, wote ambao wanafurahia demokrasia iliyoletwa na serikali ya awamu ya 6 chini ya Rais Samia, twendeni tukaseme tunasimama na Samia. Kila mmoja kwa wakati wako, peleka lile ambalo unadhani Rais Samia amegusa maisha yako, weka mtandaoni. Tunataka tuiambie dunia tutasimama na mama 2025 mpaka 2030, sisi na Samia damu damu. Wale wanaosema wanakubaliana na mimi, piga makofi mengi kwa Rais Samia. Samia oye! Na Wamasai, ukiweza we andika Tobiko Samia, halafu tusonge mbele kwa pamoja. Mheshimiwa Naibu Waziri Mkuu, baada ya kusema haya, nikuhakikishie tuko salama, tunaendelea vizuri, tunatimiza.